Hiyo mishindo unao kwa asilimia ngapi? Ukiangalia kipindi cha kwanza Yanga walikuwa wanamchosha kwanza Prison, wanambembeleza njoo geto siji, njoo geto siji, walikuwa wanamtafutia nafasi. Kipindi cha pili kakubali mfumo, kababuka kama unavyojua kocha hana pressure, kaambia wachosheni kipindi cha pili, wakimbizeni. Zikaanza kupigwa pira kwenye njia fresh, Yanga apata goli tatu, alama tatu na clean sheet, wameondoka zao. Yeah.
Pacome Peodoh Zouzoua amescore bwana goli moja hapa, lakini na pia kuna goli ambalo alifunga wakakataa pia ni offside. Wewe kwenye ile tukio ulikaa upande huu ambao Pacome alifunga magoli yote ya goli lile ambalo limekataliwa na goli lile ambalo limekubaliwa.
Mimi kwangu mimi naweza nikasema kwamba Yanga wamalize tofauti zao na kamati ya masaa 72, Yanga wamalize tofauti zao na bodi ya ligi, kwa sababu kinachoendelea ni maamuzi ya makusudi ya marefu anayoyafanya kwenye mechi za Yanga. Yaani Yanga hawezi kucheza bila mechi kuisha ukataliwa goli. Kwani Yanga akifunga shida iko wapi? Mbona sisi Simba hatukatalii? Hamna goli lenye utata kama goli alilofunga yule Ismail Toure mechi ya juzi hapa. Limekubaliwa dhidi ya Coastal Union.
Kwani lilikuwa ni
Sio, yani ni goli lenye ukakasi, yani hadi utumie VAR uchole mistari ndio unaona ni offside au sio offside. Umeelewa vizuri? Lakini Pacome ametoka nyuma ya beki. Mimi niko hapa namshuhudia, katoka nyuma.
maana
Yanga kuna venye, mimi niwaambie tu, Yanga wamalize tofauti zao na bodi ya ligi, na kama bodi ya ligi na kamati ya masaa 72 wanaopanga marefu wana shida nao wamalize, kwa sababu kinachoendelea ni uharibifu sasa wa mpira. Watu watumia energy kubwa, nguvu kubwa, lakini wanachoambulia ndo kama hicho. Yanga kama ingekuwa ni timu ambayo ya kuvunjika moyo leo wangetoka mchezoni, lakini unaona Pacome kafunga, kakataliwa, karudi tena. Yaani na mimi kitu niliwaambia, raundi ya pili Yanga atafunga goli nyingi, baadhi watakataa marefa, zingine zitawashinda. Ndio hichi hapa, wametia mtu goli nne, refa kakataa moja. Wanaishi kwenye maneno yangu, Yanga atafunga sana, na hii ni mfano. Mechi zijazo Yanga atakuwa anapiga goli tano sita, refa anakataa mbili nne, goli halali au wameondoka na clean sheet.
Mchome, naona umekula suti leo, ni kusema kwamba Pasaka inaanza mapema, lakini kesho ni Pasaka ambayo Azam FC anampokea mnyama Simba Sports Club. Mechi unadhani itakuwa namna gani? Kwa sababu timu yako inaenda kucheza mchezo mgumu ambao ni miongoni mwa michezo ambayo inaamua ile safari yenu ya ubingwa.
Kama Azam akiamua kucheza, Azam akiamua kwamba anataka kucheza anashinda. Simba hatuna quality ya kumzuia Azam. Hata tucheze mechi asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni, Azam akiamua kucheza tuwezi kumzuia.
Kitu gani ambacho unaweza kusema mwezi kumzuia? Mechi ya kwanza kweli mlimfunga, lakini mechi ya kwanza waliwafunga kwa maana, lakini mechi hii wanasema kwamba wamekuja kitofauti kwa sababu dirisha dogo wameweza kufanya maingizo mapya.
Licha ya ubovu wa kocha Florent Ibenge na quality mbovu alionayo, lakini ana uwezo wa kushinda mechi ya Simba. Ana wachezaji wenye skills, wakikimbia, yani uchawi wa Simba wakimbizwe, wale wakina Shomari Kapombe wakikimbizwa dakika 20 Azam wanaachia.
Wachezaji hao wako wakimbizi.
Azam wanao wakina Zidane Sereri wanatembea, akina Saduni wanatembea. Kama wataamua kukimbia, basi I believe Yanga, yani Azam ana uhakika wa kupata alama tatu kama watatembea, lakini kama wataleta ufamilia basi lote linawezekana.
Msemaji anasema kesho ni vita ngumu kabisa ya kupambania nafasi ya pili.
Semaji ashaanza kulialia, ashaanza kulialia mara off ingilio gharama, Azam wamefanya ili mashabiki wasiende.
Huwezi kwenda namba moja bila vita.
Sasa wapo matajiri kama akina Mchome, hatuna milioni na tiketi 20 kwa mashabiki wa Simba watakaokuwa na hali mbaya wanione, tiketi 20 za mashabiki wa Simba ambao watakuwa na hali mbaya ya kiuchumi wanione.
To, lakini kiingilio ni kikubwa cha mzunguko 15.
Nisikilize hapa KMC, ngoja nikwambie hapa KMC mzunguko ni shilingi ngapi? 10,000. Kameongezeka 5,000. Sasa ka 5,000 ka shilingi 1,000, 2,000, 3,000, 5,000 unapiga kelele. Kama mafuta yamepanda bei na magari bado foleni Dar es Salaam ipo. Kuongezeka 5,000 kwenye kiingilio shida iko wapi? Mimi niwaambie tu viongozi wangu wa Simba, tuache kujitoa mchezoni automatic. Azam ana quality ya kushinda huo mchezo. Yeah.
Shukrani.
Pamoja.
Kimya. Ukiangalia so far round ya pili sasa unaionaje?
Raundi ya pili ni raundi ambayo kila aliyejiandaa vizuri ndio atakayevuna alama tatu, na nikiangalia aina ya performance Yanga anayoonyesha kwenye uwanja huu, mechi ya leo wampe kombe lake mapema. Yanga hana excuse. Yanga sasa hivi amegoma kulia na waamuzi, amegoma kulia na marefa, ingawa naamini kwa goli alilofunga Pacome la tatu, Mwamuzi aliyekataa lile goli, Kibendera yule anashushwa daraja. Adhabu za kufungiwa mechi 6-6, 3-3 tumechoka. Kama wanavyoadhibiwa kwenye mechi zingine na mechi za Yanga adhabu iwe the same. Ashushwe daraja. Huwezi kumkatalia Pacome goli lake halali. Hizi scenario ndo zinapelekea wachambuzi wasiotambua mpira wanaanza kumlinganisha Pacome Peodoh Zouzoua na Anicet Oura, akati ni kiwango cha mbingu na ardhi. Kwa sababu Pacome akiamua kucheza unaona performance inaonekana. Pacome anatembea, Pacome ana maamuzi sahihi, anafunga goli lake. Katoka nao mpira mbali, kateseka kufunga lile goli. Kapiga chenga hadi golikipa, alafu wewe unaenda kumkatalia goli lake. Ni goli ambalo Pacome kama angekubaliwa liko goli bora la msimu. Goli bora la msimu unalikataa Kibendera kwa sababu zako binafsi. Kibendera yeye ndio yuko offside, anakataa eti Pacome ndio yuko offside. Hau? Mimi nimeumia kwa sababu, nisikilize mwandishi, nisikilize niongee. Hivi vitu ndio vinaenda kuwa discourage wachezaji. Mchezaji atumia nguvu kubwa kujituma uwanjani, faida yake apate magoli, aisaidie timu kupata alama tatu. Kwa Kibendera, mvivu wa kutembea, mvivu wa kukimbia, unakaa nyuma ya mstari unanyosha offside, eti kisa Pacome amekimbia kuliko wewe. Hii sio fair. Wawaache wachezaji wa Yanga wapambanie alama zao, na hata narudia tena, hata wafanyeje, hata wazuie vipi, Yanga gari limewaka.
Okello maneno yalikuwa ni mengi kama vile usajili wa bure, wakasema kuna Watanzania wengi ni bora kuliko yeye, anapewa favor tu kuwepo.
Kwanza ukimwona injinia kafunga safari, mwenyekiti wa vilabu wa Afrika, rais wa Yanga, mjumbe wa mashindano ya wanaume wote duniani, kamfuata mchezaji, kazungukia Rwanda, angalia umbali aliotoka, hawezi kufuata mchezaji mbovu. Starboy Allan Okello ilikuwa ni counseling ndogo tu, walimpa pressure, wakampa nini ile yani kwamba unajua walimtia kama ganzi hivi, yani kumtoa mchezoni, lakini unaambiwa Allan Okello katafutiwa watu wa counseling, watu wa psychology, wameweka chini, wamemtengeneza yuko sawa, bwana mdogo huyo hapa, man of the match. Starboy Allan Okello kafunga, katoa assist ya kwenye kioo. Ile assist inaitwa pin point assist, yani assist inamlenga mtu, sio assist unapiga mpira unazunguka unamkuta ndio huo huo. Yanga hawana assist hizo. Angalia assist aliyompa Duke Oga Abuya Pacome, imepigwa kwenye njia, sio ameanza.
Kwa hiyo Okello ameanza kuja sasa kwenye level za kina
Okello katolewa huko, anajua yani Libasse Gueye na Okello quality zao zinatofautiana.
kwenye level za Libasse.
Libasse Gueye hana skills, anajua kukimbia. Mimi kwangu Libasse Gueye namuona kama Tuisila Kisinda aliyechangamka.
Kabisa.
Tofauti ya Libasse Gueye na Tuisila Kisinda ni jezi wanazovaa. Huyu anavaa jezi ya Simba, Tuisila alivaa jezi ya Yanga. Lakini unapoweka uwanjani mbio nyingi, end product sifuri. Lakini hata wapima wachezaji wake wenzie, kwa sababu mara nyingi anapokimbia Libasse Gueye akifika mbele wachezaji wa Simba hawapo.
Kipimo cha umri wanakiita kile.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema Libasse Gueye ni kipimo cha umri wa wachezaji wa Simba, sio wachezaji wa timu pinzani.
Mchome, first half Young Africans wanaonekana hawakucheza vizuri na watu wengi walikuwa wakilalamika imechelewa kupata magoli, ilikuwa haiko aggressive sana.
Ngoja nikwambie, huyu Prison alikuja kwa lengo la kumzuia Young Africans asipate goli. Akakaa nyuma ya mstari, akatumia kitu wanaita low mid block. Kipindi hiko Pedro Gonçalves anasoma mfumo.
Hapo mifumo tena.
Hapo nakupa mifumo hiyo. Pedro akawa anasoma mfumo, akagundua hao watoto wanakaa nyuma ya mstari, akamwambia Allan Okello cheza unavyoweza, Pacome cheza unavyoweza. Yaani mimi kama kocha nakaa chini na watazama wachezaji wangu kwenye mazoezi tulifanya nini?
Wachome.
Akasema freshi Pacome kudadadeki, walinganisha mimi na Anicet Oura, akaenda kuonesha tofauti pale. Pacome Peodoh Zouzoua, watoe tuzo wasitoe tuzo, ndiye MVP wa ligi NBC hadi aondoke.
Umemaliza.
Watoe tuzo wasitoe tuzo, Pacome Peodoh Zouzoua ndiye MVP wa NBC, acheze akae benchi, ni huyo peke yake, hayupo wa kumlinganisha.
Yanga bila Djigui leo vipi?
Bwana mdogo Msheli Mr. Clean Sheet. Yaani yule ni kweli nikwambie, wahenga sio waongo, walikwambia ukikaa karibu ya uwaridi automatically utanukia.
Na utatokea utuli.
Msheli anafanya mazoezi na Djigui Diarra. Diarra ni mfia timu, hawezi akamnyima mbinu za kujilinda unapokuwa golini bwana mdogo Msheli. Unaona kuna moment Msheli anacheza juu, anacheza chini, anacheza miguu, anacheza kichwa. Kwanza kama kuangalia rangi ya jezi ukisema Msheli ni Jobu kwa anavyocheza. Kama beki. Yaani Msheli akiwa golini, hapana, nisikilize.
Alikuwa
Kashikashi, Prison wamefungua booster. Yaani Prison wamecheza walichonacho ndo kile na wameondoka na on target kama mbili.
Famasiala ni
Wanasema hivi standard ya mpira wa nchi hii, yani watu wengine wakitaka wapime kipimo hicho ni mechi ya Azam na Simba.
Ngoja nikwambie, ile mechi ina mzani, umeshainama. Yaani sisi tunaenda kujitutumua kwenye mechi ya Azam, tunaenda kujitutumua angalau tupate sare, kwa sababu quality ya Azam, Azam katuacha kidogo. Azam ana wachezaji vijana wenye uwezo wa kutembea, wakitukimbiza pale tutazalilika. Azam hata mbingu igeuke mchana huo usiku, sare pale hakuna, ndugu mwandishi. Labda Ibenge atuonee huruma, aone kwamba hana uwezo wa kuchukua ubingwa wa NBC, aamue sasa, jamani, nyewe nendeni mkafie wenyewe, mkapambane wenyewe. Lakini akiamua kwamba na mimi ubingwa nautaka, Ibenge anashinda kesho.
Shukrani.
Shukrani.